Okay, rekodi mpya imeandikwa katika tuzo za Grammy nomination ambazo zinafanyika kila baada ya mwaka, na by the way, aliyeibuka mshindi wa all the time ni kutokea nchini Marekani, Beyonce, ambaye yeye ameweza kuchukua tuzo ya album bora ya muziki ambayo inaitwa Dance and Electronic. Album hii ilikuwa imetolewa na Beyonce, lakini pia kwa ushindi mwingi wa wakati wote pindi tu tuzo za Grammy zinapowadia, Beyonce amekuwa ni mtu ambaye anachukua tuzo nyingi sana. Sasa ameweza kuvunja rekodi ya mtu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Sir George Solti kupitia Grammy nomination. Sasa hivi anayeiongoza na kuishikilia rekodi ya kuwa na tuzo nyingi zaidi za Grammy sasa hivi ni Queen mwenyewe Beyonce, ambaye mpaka sasa hivi amekuwa na zaidi ya tuzo 32. Umeona? Sasa kupitia rekodi hii imemfanya Beyonce kuwa ni moja kati ya wasanii ambao watakumbukwa sana na tuzo za Grammy, ama katika rekodi za muda wote Beyonce ndiye atakuwa msanii ambaye anaongoza kuwa na tuzo nyingi sasa hivi kutokea Grammy. Kama unakumbuka pia mwaka 2022 Beyonce pia aliweza kuchukua tuzo kupitia albamu yake ya Renaissance, lakini pia kupitia hizi tuzo alipoenda kuchukua pale stejini aliweza kuwashukuru watu wengi sana ikiwemo baba na mama yake kwa kuweza kumlea katika maadili bora, lakini pia amemshukuru mume wake Jay-Z ambaye pia alishawahi kuchukua rekodi ya kuongoza kuwa na tuzo nyingi za Grammy. Ameweza kuwashukuru pia watoto wake na watu wote ambao wamekuwa wakisupport muziki wake kwa muda wote. Ameshukuru pia Grammy kwa kuongoza kuwa ni watu ambao wanatoa tuzo zenye mahadhi ya kipekee kabisa, lakini pia ukiangalia Grammy ni watu ambao wamekuwa wakisupport muziki kwa muda mrefu, kwa hiyo ametoa shoutouts kwao na alikuwa anataka adondoshe chozi. Unaelewa kuwa mmoja kati ya watu ambao wanashikilia top za kuwa na tuzo nyingi za Grammy, unaelewa hiyo feeling ambayo inatokea hapo. So huyu ni Beyonce, na alipokuwa akitangazwa kuweza kuchukua tuzo yake hivi ndivyo ilivyokuwepo.
Are witnessing history tonight, breaking the record for the most Grammy wins of all time. Be upstanding and show your respect. It's Renaissance.
I'd like to thank my Uncle Johnny, who's not here, but he's here in spirit. I'd like to thank my parents, my father, my mother, for loving me and pushing me. I'd like to thank my beautiful husband, my beautiful three children who are at home watching. I'd like to thank the queer community for your love and for inventing this genre. God bless you. Thank you so much to the Grammys. Thank you.
Yeah, huyo ni Beyonce akiwa ametoa shukurani zake kwa watu ambao wamekuwa wakisupport muziki wake, lakini pia kaa uelewe kwamba ndiye msanii ambaye anaongoza kuwa na tuzo nyingi za Grammy nomination katika muda wote. Umeona eh? Beyonce, shoutouts kwake, lakini pia shoutouts kwako ambaye umetazama video hii hapa. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, bila kusahau kutufollow Instagram Bongo Plus TV, personal natumia Lil Sike. Ukinifollow pia utakomentisha kinoma noma. Sasa hivi niseme thank you for your time.